Yes, mchakato ambao unaendelea hivi sasa kwa upande wa Young Africans ni katika kuhakikisha wanapata idadi kubwa ya watu ambao of course watakuwa na advantage, watakuwa na umuhimu na kwa namna moja ama nyingine, na hawa ni mashabiki wa Young Africans ambao kimsingi wapo katika barabara hii kuelekea huko mkoani Lindi, ambapo of course kutakuwa na kambi ya takriban wiki moja kuhakikisha chama hilo la wasajili wa wanachama wanafanya kazi kwa maridadi, kazi iliyotukuka, na hichi ndicho ambacho kinafanyika na hapa ni Lindi. Ili of course huu ni mji wa Lindi huko kusini mwa Tanzania, ambapo kimsingi hao ni wanalindi wakiwa kwa namna moja ama nyingine, lengo na dhumuni hasa ni kuhakikisha kila kitu kinakuwa vizuri, na lengo na dhumuni hasa ni kuhakikisha kila kitu kinakwenda vizuri, kila kitu kinakuwa mwanana kabisa, ambapo tunafahamu vema juu ya malengo ya Young Africans, tunafahamu vema juu ya target za Young Africans. This time around tunazungumzia moja kati ya klabu ambazo zinahitaji idadi kubwa sana ya mashabiki, zinahitaji idadi kubwa sana ya wanachama ili pengine kuweza kuhakikisha kila kitu kinakwenda vizuri. So far so good, tunaona ni baadhi ya wanachama ambao, lakini pia ni baadhi ya mashabiki wa Young Africans ambao wanasindikiza msafara wa Ali Shabani Kamwe na viongozi wengine ndani ya Young Africans katika kuhakikisha wanapata idadi ya wanachama, na hichi ndicho ambacho kinakuwa kikifanyika hata kwa klabu kubwa duniani Real Madrid, Manchester United, Arsenal, lakini pia Chelsea, Manchester City wamekuwa na utamaduni wa kutafuta wanachama ili kila kitu kiwe vizuri, lakini tu tofauti ni kwamba wao wanatumia mfumo ambao ni digital, kwa maana wanachama wanajisajili mtandaoni, lakini ni tofauti na mifumo ambayo inatumiwa na vilabu hivi ambavyo bado havijaendelea katika mazingira ya kifinancial. Lakini so far so good, tunazungumza moja kati ya kitu kizuri sana katika kuhakikisha wanatengeneza ile tunazungumzia misuli ya fedha, misuli ambayo kimsingi itakwenda kuwasaidia hapo mbele.